Hivi kula kwenu na mimi maisha yangu binafsi vinaingiliana wapi? Chukua hela yako kaka.
Okay, inatosha sasa. Nimekueleza ukweli wote. Nilitoka hapa kwa ajili ya matibabu yangu, kwa ajili ya afya yangu mwenyewe, lakini bado hutaki kunielewa. Mimi nilienda kwa yule dada ili mradi nitibiwe miguu yangu. Ulitaka mimi nife? Ulitaka nikatwe miguu niwe mlemavu moja kwa moja? Ulitaka nioze miguu ipande mpaka kwenye moyo, nioze nife? Ndio ingekuwa kana na mambo ulio.
Funga domo lako wewe. Unapata wapi jeuri ya kunizuia mimi? Unapata wapi jeuri ya kunizuia mimi? Unalala kwangu, unakaa kwangu afu unanizuia mimi? Endelea kuzungumza yote, ila usinihusishe mimi na ujinga wako wa miguu yako. Haya ni malipo yako na ni majibu yako kwa kuzurura kwako bila sababu na kutembea kusipokuwa na faida. Kurudi na chochote, sio chakula, sio hela, unarudi wewe na nguo zako matakataka yako uliyovaa hayo. Alafu nataka mimi nikae kimya, nivumilie ujinga wako? Aisee, siwezi. Naomba toka kwangu.
Sawa. Nilifanya yote hayo kwa ajili ya kuokoa miguu yangu isikatwe. Lakini kama nimekukosea, naomba nisamehe Kei.
Kaa kimya. Sitaki chochote kutoka kwako. Ninachokihitaji kutoka kwako ni kitu kimoja tu. Kutokuona huo uso wako mbele yangu. Naomba utoke urudi kwa hao walokusaidia, wenye huruma na wewe kukuzidi mimi niliokuwa nakuweka ndani kwangu na ninakulisha na kuvumilia upuuzi wako wa kila aina. Sasa ni hivi, changanya mbaliga zako, geuza uso nyuma, kisogo kiwe mbele, jichenge. Nikirudi nikakukuta hapa, sijui tu kikwetu, ila ningekiongea kitu nitakufanya hutonisahau. Yaani hiyo pua yako sasa nikainyonya makamasi yote kwa hasira zangu, labda nitajisikia kuwa sawa.
Hata umpende vipi, umjali vipi, bado atakuchukia. Yani mchawi ni mtu wa karibu, ndiye anayekuharibia. Ila mpende unayempenda, mpende na asiyekupenda. Mwanangu Karobo, naumia, naumia, maumivu yanazidi kina, naumia kila nikifikiria.
Sana kuja mimi. Piga basi makofi jamani, ndo mbaya.
Mwanangu, sikukupenda ila kama upo haina
Sasa kati yenu nyewe wawili nachagua kumshow si baba na mchumwa mwanangu.
kama upo haina.
Aya, tuendelee za kwa kucheza.
Hashindi hata mara moja wewe. Hajui kucheza wewe.
Pigeni makofi.
Haujapata.
Haya, mimi najichumu mwenyewe.
Mchumu mama, mchumu mwenyewe.
Najichumu mwenyewe.
Sisi wanawake tupo wawili, wewe mwanaume peke yako. Sasa chagua mwanaume mwenzako, uko nje ama huko ndani. Haya, jichumu mwenyewe, sio sisi.
Najichuma.
Ah, jichumu. Ee Mwenyezi Mungu, nataka niwashinde hawa watu wawili walioniangalia hapa mbele. Nataka nipatie hii botu inaitwaga, niipate mimi peke yangu, nipate kombe, nipate wekundu wa Msimbazi hela. Hiyo 1, 2, 3, naondoka, tunaondoka. Sasa hapa nachagua mtu wa kumchumu au anichumu mimi. Ana dodo kajambia Pasco mshuzi unanuka, akatawazi na maji ya moto, kaujamba kaunusa kaufukula. Baba, mama, baba, mchumu mama.
Kumbe muda umeenda hivi. Kuna kazi nataka nikaimalizie sehemu. Kwa hiyo ngoja nikamalizie kazi kwanza. Hii michezo ipo tu, nikirudi tutacheza huko. Sawa?
Baba, muda sasa unaenda, mchumu basi. Mchezo sasa huu utakufa sasa, tukicheza huu ndo maana yake nini? Hapa inatakiwa watatu wanne ndio inanoga. Sasa wewe ukiondoka hapa tunachezaje jamani?
Nisikilize. Hii kazi ni ya muhimu sana. Wacha nikamalizie. Michezo ipo mingi sana. Na nikirudi kuna aina ya michezo mingine ambayo hujawahi kuicheza nitawaelekeza. Sawa?
Nenda.
Maumivu yanazidi kina, naumia kila nikifikiria. Mwanangu sikukupa hata jina, ila kama upo ainiambie, kama upo ainiambie.
Mimi hajaondoka mpaka sasa hivi. Na nilishamwambia aondoke. Huyu jamaa ananitafutia matatizo mimi Fiona huyu. Fiona. Fiona. K. Wewe. Nilikwambiaje? Nilikwambia nikirudi nisikukute. Unafanya nini hapa? Kwa wewe mjeuri, si ndio hivyo eh? Shika uchafu wako. Hivyo unajua unataka mimi matatizo wewe. Unanitafutia Fiona matatizo. Unataka hii jamii mimi nichukuliaje? Eh? Nimetumia ustaarabu wa kila aina. Wewe, mimi naona kabisa mlango wa jela ule pale kwa ajili yako. Yaani naona kabisa jela ile pale, Mungu nisaidie mimi. Nipe moyo wa utulivu. Fiona, naomba uondoke. Usiniangalie mimi na kidevu chako utafikiri ndizi.
Sawa Kei. Mimi leo naondoka nyumbani kwako. Lakini nilitoka mara moja tu kwenda kufuata hela yangu nilipokuwa nafanya kazi. Hizo wiki mbili zote ambazo unasema hukuniona hapa nyumbani, nilikuwa nauguzwa huku nafanya kazi. Kwa hiyo nashukuru kwa upendo wako na kwa mshikamano wako kwangu. Hiki ndicho kidogo nilichofanikiwa kupata huko nilipokuwa nafanya kazi. Najua hakiwezi kukutosha kwa chochote kile, lakini naomba kipokee kwa sababu ndicho nilichobarikiwa. Japo najua hiki ni kidogo sana, hakiwezi kukidhi fadhila ulizonitendea, lakini Mungu ndicho alichonibariki. Na ukikipokea hiki, angalau hata ninavyotoka hapa kwako, moyo wangu utakuwa umepata amani. Nashukuru sana. Ubaki salama na nikutakie maisha mema pia. Kwaheri Kei.
Fiona. Sasa unaenda wapi?
Naenda popote pale ambapo nitapata watu wema wa kunisaidia.
Unajua kuna kitu ulikuwa uelewi. Mimi nilikuwa nakusema sema na kufukuza fukuza vile, yani yote yale ichaji mama, ichaji.
Tuwapate hawa kina Muhammad, vitu kama hivi maflus. Tutaishije bila hela mamangu? Lakini kama ushaanza kujitambua, ushajua jinsi ya kuitafuta pesa, mimi na yeye hatuwezi kugombana. Hebu leta mizigo bwana. Ai, kasongo. Eti bwana. Tucheze karata. Njoo. Ai. Takudunda.
Every note you feel fadai furahi wakati.
Kaka, chenchi yako hapa.
Subiri kwanza dadangu, mimi kuna kitu nataka nikuulize kabla ya yote. Samahani, umeolewa?
Kuolewa, kula kwenu na mimi maisha yangu binafsi vinaingiliana wapi? Chukua hela yako kaka.
Dadangu mbona kwa mkali jamani, kauliza tu. Au kuuliza ni kosa? Tuambie basi kama kuuliza ni kosa.
Maisha yangu binafsi na nyie mlivyokuja hapa ofisini kwetu vinaingiliana nini hapo lakini? Wala hayo mambo ya kuniuliza nimeolewa haina haja nyie kujua nimeolewa au sijaolewa. Kikubwa chenji yangu hapa.
Calm down dadangu, calm down bwana. Simeuliza labda Mwenyezi Mungu kawapangia.
Fiona! Fiona! Fiona!
Kwa hiyo wewe wateja baada wadumie unaweza kuwatongoza. Si ndio maana yake?
Hapana bosi.
Inaonyesha ni dhahiri ulikuwa unawaomba hela.
Hapana, nilikuwa nawarudishia chenchi yao.
Naona umeweza kujisahau eh? Umesahau nilivyokutoa?
Nisamee bosi.
Eh?
Nisamee bosi.
Hapa ni kazi tu, mambo mengine ndo kafanyia huko mtaani nilikokokota. Sijui unanielewa? Yaani ukijisahau tu nakurudisha kule nilikokutoa. Sitaki masiara kwenye kazi zangu, umenielewa eh? Hapa ni kazi tu. Shenzi, toka.
Tifa, mbona kwa mkali?
Mkali nini?
Tulimuuliza tu maswala fulani.
Kwa hiyo wewe baadaye uchukue chenji changu baada ya kumuuliza na kuhusu nini?
Kwani nimekosea jamani?
Haya, nendeni.
Au yule ni mnyama kwamba tusiongee?
Sawa, nenda.
Wewe. Wewe Fiona. Fiona. Nijua umededi. Kulikoni tena?
Yaani kile leo nimerudi nimechoka sana. Huwezi kuamini, njiani nimepumzika sio chini ya mara 5. Miguu yote ilikuwa inaniwaka moto.
Lazima uchoke, unafanya kazi. Asiyefanya kazi na asile, unapambana lazima mwili uchoke. Kwa ni wajibu wako mwili kuchoka.
Kei, sio kuchoka kwa ajili ya kazi. Mimi natokea mbali eti. Unafikiri kutembea kutoka kule hadi hapa si lazima nichoke, miguu inaniuma. Alafu kumbuka bado sijapona vizuri. Alafu nafika nyumbani sikukuti. Imenilazimu nitandike nilale hapa nijipumzishe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba, kama kuna uwezekano uweke funguo sehemu ambayo hata mimi nikija nitaiona na nitafungua nitaingia ndani, na sio kukaa nje kukusubiri hadi urudi. Hiyo hiyo ni sehemu ambayo tunaijua mimi na wewe tu na sio mtu mwingine yoyote.
Kwa hiyo nataka niache hela tuibiwe.
Kama hiyo inakuwa ngumu, nilikuwa nina wazo. Katika ile hela nilokupatia, naomba unipatie kidogo ili niweze nikachonge funguo, alafu wewe ubaki na yako na mimi niwe na yangu, ili ninapotoka kazini niwe ninaingia ndani moja kwa moja.
Afu kumbe wewe jambazi. Wewe umejuaje kuchongesha funguo wewe? Umejuaje mambo ya kuchongesha funguo wewe kama sio kijambalika wewe? Sikiliza nikwambie. Wewe ukirudi kwenye mishe zako, ukinikuta mimi sipo, inabidi ukae hapo unisubiri. Nikirudi tufungue mlango tuingie ndani. Tofauti na hapo, no way out. Na mimi sioni kama kuna shida hiyo kunisubiri dakika 2 kama bani kama vile Mungu yani. Umefika na mimi nimefika tita, tati. Sasa kuna shida gani? Yaani sijachelewa hata dakika 10 au 15. Sasa shida iko wapi? Acha mambo yako bwana ya ujambalika hayo. Haya, nyanyuka twende ndani ukapumzike. Jinsi gani nakujali, nyanyuka twende ndani ukapumzike. Binti, mfanya kazi, mtu mwenye kazi yako mjini. Muone hapo na kichogo.
Mwanangu
Una macho? Wewe, unataka kuniambia una ubovu wa macho? Hauoni? Hapa hakuna msiba. Umenielewa? Hivi wewe hiyo minyama nyama yako imejaa minyama tu ila akili hakuna, si ndio eh? Wewe, naomba uwe makini na vyombo vyangu. Umenielewa? Uwe makini na vyombo vyangu. Usijazejaze hiyo mimavi yako humo kwenye mwili unajaajaa kunenepa nenepa kwa ajili ya mavi. Nitakukamua. Umenielewa? Usiniletee kiburi, usiniletee dharau. Umenielewa wewe? Hata kazi haiwezi. We, rudi hapa kwanza. Unamlilia nani? Unalia umepigwa? Na kuuliza unalia umepigwa? Wewe usiniletee uchuru. Usiniletee uchuru hapa nyumbani kwangu. Umenielewa wewe? Karobo, Karobo, yani mimi naongea unaondoka kabisa uko umejiliza eh? Wewe Karobo. Karobo mimi naongea unaondoka eh? Hivi kitoto lina nini hili? Ah, unijui. Subiri.
Nimechelewa sana Kei.
Vipi?
Mimi ndo natoka naelekea kazini.
Haina shida, umependeza leo.
Asante.
Sasa kulikuwa kuna jambo moja. Unajua bwana, nimekaa nimefikiria hii 2000 2000 kila siku hii bwana kaa muha. Hapana. Mimi nimeona kila Ijumaa unakuwa unanipa teni langu.
Sawa, haina shida. Lakini Kei, naomba nipatie hata 600 tu ili niweze kupanda daladala kwa sababu nimechelewa sana.
Bwana kuharibu mambo. Haijalikava. Sasa inabidi utembee ili ilikave. Amza kanuni si hapo tu na wewe mdogo mdogo bwana unajipigisha story njiani unafika chapu tu.
Haya bwana, ngoja mimi niwahi. Mimi nakuweza sasa maneno yako.
Haina shida. Amza kanuni hiyo.
Sasa Chiko,
Nini? Unataka nifanyeje sasa?
Sasa ambacho kielewi kitu gani?
Nimeshakwambia kwamba hapo upo kwa ajili ya kazi tu na sio mambo mengine.
Sawa Chiko, nipo hapa kwa sababu ya kazi. Lakini ndani ya kazi na za kazi nyingine. Mimi ni binadamu, nina hisia.
Kwa hiyo hisia zako mimi zinanisaidia kitu gani? Wewe kilichokuleta hapa ni hisia au kazi?
Sawa Chiko, lakini naomba unionee huruma. Na mimi ni mwanamke kama wanawake wengine. Kwani mimi na kasoro gani?
Wewe koma! Funika upumbavu wako. Upo hapa kwa sababu ya kazi ambayo nimekupa na sio vinginevyo.
Chiko, nakuomba basi usiwe kama mtoto mdogo. Wewe ni mtu mzima. Humu ndani kila anayefika hapa, hata mtoto wetu pia anajua kwamba mimi na wewe ni mke na mume. Inakuwaje sasa unafanya hivyo?
Iwe mwanzo na mwisho kutamka huo upumbavu. Mimi sio mume wako. Wewe upo hapa kwa ajili ya kazi. Nisije nikasikia tena unakuja kusema huo upumbavu. Na hata kulala chumba kimoja tunalala kwa sababu ya kazi. Unaongea upumbavu gani wewe?
Sawa. Lakini kumbuka sauti unayoitumia hapa inapaa zaidi. Huoni kama mtoto wetu anaweza kasikia?
Lakini kiuhalisia wewe ni mamake mzazi. Na kuuliza kiuhalisia wewe ni mamake mzazi. Upo hapa kwa sababu ya kazi ambayo nimekupa na sio vinginevyo.
Wewe chukua maamuzi.
Sasa sikia, kule chumbani utaenda kulala mwenyewe. Mimi nitalala hapa. Na kuanzia leo sihitaji usumbufu wa aina yoyote kutoka kwako.
Chiko, mume wangu usifanye hivyo, twende tukalale.
Baba.
Hata umpende vipi, umjali vipi, bado atakuchukia. Yani mchawi ni mtu wa karibu ndiye anaye